Mfano kwenye makampuni ya betting ambao wakati mwingine huwa yanatoa mwelekeo, Simba alikuwa na nafasi, yani alikuwa anapewa nafasi ya kushinda kwa kuangalia odds.
Sawa.
Nikajiuliza hawa wameangalia nini? Nikaambia Biko, basi hawa jamaa inawezekana kuna kitu cha ziada ambacho nakiona. Mwisho wa siku tumeuona mchezo wa Simba. Nini tathmini yako? Nini umekiona kwenye mchezo huu?
Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri, kulikuwa kuna kukamiana sana, na inawezekana game plan ya mwalimu Franco kipindi cha kwanza ilikuwa sahihi kwamba tucheze, tugongane nao, tusiwape nafasi ya kusogea kwetu, tuhakikishe kwamba 1v1 nyingi tuna clear, kwa maana ya kuangalia threat ya Yanga katika eneo la ushambuliaji. Kila siku tunamzungumzia Fiston Mayele hapa, mmoja kati ya washambuliaji ambao wana mikimbio mizuri, yani anaweza akawatoa defenders katika eneo lao ili kuwaruhusu wengine wasogee kwa ajili ya kufanya build up ya mashambulizi. Lakini niona namna ambavyo Onyango pamoja na Inonga walivyokuwa compact sana, walihakikisha kwamba kila mipira wanakwenda kwa Fiston, basi wao wanakuwa wa kwanza kuicheza, ama wakikosa kuicheza katika mguso wa kwanza, mguso wa pili wao wanakuwa katika mazingira pia ya kuweza kuwini mipira. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana. Kipindi cha pili ni wasifu sana Simba. Walikuja vizuri. Kuja vizuri kwa kuangalia Yanga mara nyingi game plan yao ni kumaliza shughuli kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakulazimishe wewe uje, alafu wao wacheze, kwa sababu wana watu ambao wanakimbia kwenye flanks, kina Shaban Juma, Kibwana, kina Moloko, basi wakati mwingine wacheze kwa mashambulizi ya kushtukiza. Lakini baada ya kipindi cha kwanza kwenda kisuluhu, kipindi cha pili Simba ndo akawa na demand kubwa sana ya kutaka matokeo. Na uliona namna ambavyo walikuwa wanatengeneza nafasi.
Dakika moja tu wana shot on target mbili ambazo kipindi kizima cha kwanza walikosa.
Shot on target mbili Walikosa. Na hii ndio ilikupa jibu kwamba mwalimu Franco nafikiri baada ya kufanikiwa kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili twende tukatengeneze nafasi tuweze kupata magoli. Kwa hiyo naweza kasema katikati, wakati mwingine Elsasi naweza nikamlaumu pia. Nikamlaumu pia, huenda tungeshuhudia goli moja, yani inawezekana mechi kubwa kama hii ikamalizika suluhu. Na nasema hivyo kwa sababu kuna kipindi alitoa advantage kwa Simba. Alafu ghafla akasimamisha mchezo kwenda kuangalia tukio ambalo yeye mwenyewe aliliacha, akaacha advantage Kwenda kwa Simba.
Kwa Simba.
Sasa ujiuliza,
Na akasimamisha kwenye eneo kwenye watu wako kwenye box.
Wako kwenye box.
Mtu yuko kwenye nafasi ya kupiga.
Kabisa kabisa, kama sio kupiga au kutengeneza nafasi ya goli. Kwanza kujiuliza ilikuwaje, kwa nini asingesimamisha kabla na kuacha advantage ambayo ameitoa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo wakati mwingine waamuzi inawezekana yeye akataka kuimbwa na mashabiki wa timu zote mbili kwamba umechezesha vizuri, lakini unaona hapana, kama sheria 17 zipo uzifuate sheria 17. At the end of the day ni mechi ambayo ilikuwa, niseme ilikuwa ni nzuri hasa kipindi cha pili.
Nimeona pia watu wakilalamikia muda wa nyongeza.
Dakika 3.
Dakika 3 saa, mbona mpira kama umesimama sana?
Dakika 3 na kikweli.
Ama ndio ile bwana, ndio ile dua kwamba bwana iishe salama.
Iishe salama. Ujitoe katika lawama.
Binafsi najaribu kuelewa Kibwana. Kwa sasa kuna tension kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mahakama ya Instagram ina vita kubwa sana inaendelea hivi sasa. Mitaani huko kumekuwa na gumzo kubwa. Kwa hiyo hata yule mwamuzi naye pia kwa usalama labda alichokuwa nakiona kwa mawazo yangu kwamba hapo alikofika wameshatoshana nguvu, wamepewa 45, hawakuweza kutambua nani ambaye ni bora kuliko mwenzie. Wamekuja 45 nyingine hakuna bora kuliko mwenzie. Dakika 3 za nyongeza, of course inaweza ikawa sio reasonable, lakini kwa kiasi kikubwa hata hivyo mchezo hakusimama sana tokea ulivyoanza kipindi cha pili. Niliona goalkeeper Djigui Diarra dakika za mwisho kidogo ndo alikumbwa na ile baada ya kupigiwa shuti la mwendo kasi la bwana Kanuti, ambaye leo pia alikuwa kwenye mchezo bora kabisa.
Kanuti
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwa zile dakika 3 hazikuwa chache sana. Kuna mechi niliwahi kushuhudia iliongezwa dakika moja, Sheikh. Ilikuwa sio ni mechi ya nani ile? Nilishtuka kidogo sababu sabu zilifanyika, timu zote zilifanya sabu 3. Wanasema sabu ni sehemu ya mchezo, lakini kumbuka kuna wakati timu inaweza ikatumia sekunde 30.
Angalau sekunde, inatumia sekunde 30.
Kuna timu inaweza ikatumia ule mwanya wa sabu kupoteza muda licha ya kwamba ni sehemu ya mchezo, lakini kaongezwa dakika moja. Kwa hiyo hata kwa hizi 3 na kwa mchezo dakika zile za mwisho Djigui Diarra kujiangusha, ulikuwa unaona kabisa alikuwa anatafuta kitu gani. Manula naye akapewa mpira ukawa umeenda kwa Manula akaudaka. Inonga anamwambia bwana tuondoke.
Manula anamwambia usicheze na mimi.
Mzee wa escort.
Natafuta clean sheet yangu hapa, uharaka wa kwenda wapi? Kaanza taratibu.
Kwenye eneo la katikati, kwa ubora wa Yanga ambao tumekuwa tukiuzungumza wa Bangala, Aucho pamoja na Fei. Mkude, Kanuti walikuja na dawa hii leo.
Kabisa, kuja na dawa, na bahati nzuri walikuja katika mazingira ambayo unajua ukiwatazama hao watatu kwa maana Bangala, Aucho, ni mafaza. Ni mafaza na hakuna mmoja anaweza akamtuma mwenzake. Kwa hiyo wakija watu na game plan nzuri kwenye eneo la midfield kwamba hawa tusiwaachie room ya kuchezea mpira sana katika eneo lao, zaidi wawe na uhuru wa kupiga square pass, kwamba pasi za pembeni zaidi, ambapo of course kwa sababu wana Shaban Juma na Kibwana ambao leo game pia haikuwa kwa upande wao kwa kiasi kikubwa sana, basi watakuwa katika mazingira ambayo watashindwa kucheza vile ambavyo huwa wanacheza. Na kongole sana kwa Kanuti pamoja na Jonas Mkude, kwa sababu jana pia tulikuwa tunaulizana hapa kwamba hawa wanaonekana kutokuwa na chemistry kwa maana ya Kanuti pamoja na Mkude, na hilo swali uliuliza wewe. Lakini kuna wakati ni maamuzi na maelekezo ya mwalimu kwamba mnachezaje dhidi ya viungo ambao wanaaminika kuwa bora, basi ni kuangalia madhaifu yao zaidi yako wapi na nguvu yao iko wapi. Kwa kwenye madhaifu mnaweza mkawin ambayo yatapelekea kupunguza nguvu yao katika asilimia kubwa zaidi na kuwafanya wasicheze vile ambavyo wamezoeleka wakicheza. Kwa hiyo ilikuwa ni utulivu wa eneo la kiungo la Simba kwa push Yanga.
Kwa muda mchache huu tunaweza kusema Pablo amebadilisha Simba. Simba ambayo ilionekana imeyumba ya Gomez, na sasa hivi Pablo toka amekuja kuna kitu ambacho tunakiona kwa Simba kimebadilika, na mchezo huu tunaweza tukasema sasa umebadilisha hata mindset za mashabiki kwa kuiona Simba msimu huu ni mbovu. Mchezo huu unaweza ukawaweka wote sasa kwenye daraja sawa?
Hapana, mimi niseme hapana, kwa sababu ukimwangalia Pablo pamoja na kwamba amekuwa na game plans nzuri sana kwa namna anavyoendea michezo anayokabiliana nayo, lakini ukiangalia katika uhalisia bado anatafuta first 11 yake. Bado anatafuta kikosi cha kusema hii ndio winning team yangu, labda kama ina twist, una twist kidogo kulingana na mazingira mpinzani unakutana naye, ama kuna baadhi ya wachezaji ambao unawakosa. Na jana katika mjadala wetu hapa tulisema katika mechi zote ambazo amecheza kikosi chake kimekuwa kikibadilika mara kwa mara, na kwa sababu of course amekuja katika mazingira ambayo ligi imekwisha anza, timu imeshacheza baadhi ya michezo, kwa hiyo anatafuta pia kikosi chake, lakini haiondoshi namna ya kuweza kumsifia pia kwamba ameendana na mazingira katika uharaka zaidi, na unaona kabisa kuna mabadiliko ya kiuchezaji ya Simba kadiri mechi wanavyocheza. Kuna mechi unaweza kaona kuna changamoto labda aina ya wachezaji wanaotumia, ushapu wao, utimamu wao wa kimwili katika kupokea maelekezo, na hii unaweza ukaiona katika mechi dhidi ya Geita Gold, mechi ambayo Simba ilibuka na ushindi wa magoli 2-1, lakini second half kila mtu, hasa shabiki wote wa Simba alikuwa anashika kichwa kwa namna Geita, anaomba mpira uishe.
Anaomba mpira uishe.
Lakini kuna mabadiliko unaweza kaona namna alivyokwenda dhidi ya Red Arrows mechi ya kwanza, mechi ya ugenini na mechi ya leo, unaona kabisa kuna mwanga ya kuifanya Simba ikawa ya ushindani zaidi.
Mkazuzu, kuna sijajua ni nature ya Wahispaniola. Wahispaniola ni watu ambao wana uthubutu sana, yani wanabadilika badilika mno. Unakumbuka hata masuala ya false nine mara nyingi ni wao ambao huwa wanapenda kuitumia, yani mshambuliaji ambaye ni fake, yani hayupo mshambuliaji, ila kuna mtu yupo hilo eneo, lakini kimbinu sio mshambuliaji namba 9. Na utakumbuka Del Bosque alikuja na mfumo huo. Baadaye akaja Pep Guardiola akaamua kuja na mfumo wa unakuwa na holding ambaye si mkata umeme, Xavi Hernandez, eneo la katikati. Leo nimemwona pia Pablo amekuja na kitu cha tofauti. Kumekuwa na switching za haraka haraka za wachezaji wawili, Morrison na Dilunga. Wakati wanaanza Dilunga alikuwa anaonekana upande wa kushoto, lakini ukiangalia baada ya dakika 2 utamkuta Dilunga katikati, utamkuta Morrison
Kwa kushoto.
Kushoto.
Baada ya dakika 2 utamkuta Kibu katikati, utamkuta Morrison kulia. Yani kwamba kumekuwa na exchangeability za faster faster, na hiyo ni hatari kwa sababu kama mmeenda na game plan kwamba bana katikati leo anatoka nani, anatoka Morrison, tunafanyaje? Bangala na Aucho tusimpe nafasi.
Mnadili naye.
Ghafla huyo Morrison anahama, unamkuta upande wa kulia. Maana inabidi game plan mbadilike.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Pablo ni kuwahangaisha Yanga. Ndio maana wengi leo walikuwa wanauliza mbona Khalid Aucho na Bangala katika kile kiwango hawaonekani. Pablo alichofanya ni kuwahangaisha. Lakini kingine katika game tatu za Pablo, game ya kwanza alikuja na 4-4-2 ambayo ilikuwa inabadilika na kwa 4-1-4-1.
Ilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Mwanza Kirumba pale.
Game ya pili akabadilika akaenda na 4-3-3. Ambayo 4-3-3 hiyo Kibu na Morrison walikuwa wana exchange vile vile. Game ya leo game ya mwisho akabadilika kaja na 4-2-3-1 ambayo ndo ametumia pia kwenye game ya leo. Ingawa game ya kule Zambia ya 4-3-1 bado kuna namna ambavyo alibadilika kwa sababu baadaye alikuja akaongeza mabeki. Leo kaja na 4-2-3-1 ambayo kwenye ile 3 ya juu walikuwa wanahangaika hangaika kiasi kwamba hata Nabi mkikaa kwenye benchi lenu mkiwaza mnaendaje kumwattack mlikuwa mnapata tabu. Kwa kwangu mimi Pablo nimpongeze kwenye kuwa unpredictable. Inawezekana anatafuta kikosi, sasa kwenye kutafuta hiko kikosi
inakuwa advantage kwake, inakuwa advantage
kwamba ni ngumu kuweza kumtambua leo Pablo
anaingiaje.
Sawa, na kwa hiyo tunasema kwamba si Yanga kwamba amecheza vibaya leo. Tuseme Simba ambayo imeonekana siku mitatu hususan kwenye mechi ya Ngao imeimprove. Kwa hiyo wamekutana kwenye level ambayo iko sawa. Lakini sio kwamba hata huyu Aucho sio kwamba kacheza vibaya, Bangala sio kwamba amecheza vibaya.
No.
Hapana.
Ni kwamba Simba wameonekana kwenye mchezo wamesogea kwenye ile level yao, kwa hiyo wamekutana wote wakiwa katika daraja moja.
Unajua leo Unajua Mkazuzu, mtu akiniambia Simba viungo wa kucheza vizuri nitamshangaa kidogo sababu Yanga, kumradhi, kwa sababu kuna wako ambao wanaamini hivyo, nimeona hata mitandaoni.
Sio kwamba Ni kwa sababu ya matarajio yalikuwa ni makubwa kwa namna
Matarajio.
Yalikuwa makubwa.
ambavyo walikuwa na
Lakini ukijaribu kuangalia kwangu mimi Enoch pamoja na Onyango walikuwa superb sana kwenye kumdefend Mayele. Ni mtu mmoja alikuwa anapambana naye. Na kulikuwa kuna through passes nyingi zilikuwa zinafika kwa Fiston Mayele. Kwa maana yake safu ya kiungo ilifanya kazi yake vizuri tu ya kumfikishia Mayele.
Kama kawaida.
Ila Enoch Bang pamoja na Onyango wakawa katika kiwango bora na kumdhibiti kabisa Mayele ambaye alikuwa anajikuta kama lone striker.
Onyango.